Bana, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana katika anga za michezo hatimaye imeweza kuwadia mishale saa 11 kamili za jioni. Basi mchezo mkubwa kuliko yote ambayo inafanyikaga Tanzania, Dar Derby, Simba pamoja na Yanga wataenda kukiwakisha, ikiwa ni ufunguzi wa pazia la Tanzania Premier League, yaani ligi kuu ya Tanzania ikienda kufunguliwa rasmi siku hiyo ya leo kwa kuwania ngao ya hisani kwa timu ambazo zimeweza kufanya vizuri. Nizungumzia Simba pamoja na Yanga, ambapo Simba waliweza kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu ulioisha, lakini pia wakaweza kushinda kombe la FA. Lakini kwa upande wa Yanga wao walikuwa katika nafasi ya pili na walifika fainali ya FA, hivyo basi ikapelekea kuweza kukutanishwa siku hii hapa ya leo katika ngao ya hisani ama ngao ya jamii, ambapo wanaenda kukutana Simba akiwa amewahi kuchukua ngao ya jamii mara nyingi zaidi kuliko Yanga akiwa amechukua mara 6, huku Yanga akiwa amechukua mara 5, lakini Yanga akiwa amefika fainali mara nyingi zaidi kuliko Simba Sports Club. Basi ndo siku hii hapo ya leo hatujajua ni nani ambaye ataenda kuweka heshima, atakuwa ni Yanga ama ni Simba. Ni time za saa 11 kamili kitaenda kueleweka. Dakika 90 zikikataa basi yawezekana zikaongezwa 30, zikikataa pia wataweza kwenda matuta mpaka pale ambapo watampata bingwa kwa siku hii hapa ya leo, huku ligi kuu ikienda kutimua vumbi kuanzia tarehe 27, yani kesho kutwa, basi kwa timu mbalimbali kuweza kushuka dimbani. Na niko hapa na vikosi viwili, kikosi cha Simba ambacho kinatabiriwa kikiwa sio kikosi rasmi, lakini kinatabiriwa kuweza kushuka dimbani siku hii hapa ya leo, lakini pia nipo na kikosi cha Yanga ambacho pia kinatarajiwa kuweza kushuka dimbani kwa siku hii hapa ya leo. Tayari shamra shamra kwa Mkapa zimekwisha kuanza, huku MC kutokea pale Clouds Media akiwa anafanya hao, lakini burudani kutokea kwa Ndege Mnana, namzungumzia Linah Sanga, pia itaweza kuhusika pale kwa siku hii hapa ya leo. Kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa na unakisikia live kabisa kupitia hapa ndani ya Dream Online TV, basi golini anatarajiwa kusimama Aishi Salum Manula, huku kama kawaida Shomari Kapombe pamoja na Shabalala wakiwa ni mabeki wa pembeni, lakini pale katikati mabeki akitajwa kuwa ni Pascal Serge Wawa, huku pia akitajwa Joash Onyango, lakini Tadeo Lwanga pamoja na Kanoute pia wakihusishwa katika kushuka dimbani siku hii hapo leo. Larry Bwalya, Sanko, Dennis Kibu pamoja na John Raphael Bocco ambaye kama tu atapangwa siku hii hapa leo atakuwa ndo kapteni wa mchezo. Hicho ndicho kikosi ambacho kinachotarajiwa: Aishi Manula, Shomari Kapombe, Shabalala, Joash Onyango, Pascal Wawa, Kanoute, Tadeo Lwanga, Larry Bwalya, Dennis Kibu, Sanko pamoja na John Raphael Bocco. Hicho ndicho kikosi ambacho kwa upande wa Simba Sports Club kinatarajiwa kushuka dimbani kuweza kumvaa Yanga. Na nikukumbushe tu kwamba siku hiyo pa leo Simba hairuhusiwi kumchezesha mchezaji hatari matata sana, namzungumzia Bernard Morrison, kutokana na adhabu ambazo alizipata katika mashindano michuano iliyopita. Lakini kwa upande wa Yanga hawataruhusiwa kumchezesha Tonombe Mukoko ambaye katika michuano ya mwisho ama mashindano ya mwisho alikuwa na kadi nyekundu, kwa hivyo basi hatoweza kushuka dimbani kwa siku hii hapa ya leo. Lakini kwa upande wa Yanga, kikosi ambacho kinatarajiwa kushuka dimbani siku hii hapa ya leo ni kipa ambaye alikuwa gumzo sana ama aliweza kuzua gumzo sana aliposajiliwa, wakasema kwamba anaweza kudaka hata mishale. Huyo ni Dugai ambaye anatajwa kukaa golini kwa siku hii hapa leo na akionekana kuwa kipaumbele kwa kocha hata katika michezo ambayo imepita kimichuano ya kimataifa, pia ndo kipa ambaye aliweza kuanza. Lakini pia Shabani Juma pamoja na Adeum Salem, Jobu, lakini pia Mwamnyeto wakihusishwa, Bangala, Aucho, Faisal Salum, Feitoto, Jesus, Yakubu pamoja na Makambo. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho pia kimeweza kutajwa ama kinatarajiwa kuweza kushuka dimbani kwa siku hii hapa ya leo. Nikwambie tu basi hivyo ndivyo vikosi ambavyo nimeona nikusogezea ambavyo vinatarajiwa vikiwa sio rasmi, lakini kuanzia mishale ya saa 10 tutakuwa tuna vikosi rasmi ambavyo vimeweza kuandaliwa na walimu na tutakusogezea pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikukumbushe tu katika hii ngao ya jamii tayari Yanga walifanikiwa kufika fainali mara nyingi kwa kufika mara 10 fainali tangu mwaka 2001. Lakini kwa Simba Sport Club wamefanikiwa kufika mara 8, huku Azam akifanikiwa kufika mara 6, Mtibwa Sugar akifanikiwa mara 1 na Namungo akifanikiwa mara 1. Lakini kwa walioweza kuwin mara nyingi zaidi katika ngao hiyo ya jamii ni Simba Sport Club wakiwa wamewahi kuchukua mara 6, Yanga akichukua mara 5, Azam mara 1 na Mtibwa Sugar akiwa amewahi kuchukua mara 1. Hizo ndizo takwimu za mchezo huu hapo siku hii hapa ya leo ambazo tumeona tukusogezee hapa. Nikwambie tu unachotakiwa ni kuendelea kukaa karibu na sisi Dream Online TV ambapo tutakuwa tunakusogezea. Lakini nikukumbushe tu kwamba Simba na Yanga katika takwimu, Simba basi anaonekana kuweza kucheza mara 4 kushinda mara 2 wakiwa wamekutana na Yanga, yani wakiwa wamewahi kukutana mara 4, lakini mara 2 pia wote wakiweza kushinda na wakiwa hawajawahi kutoa draw, wakiweza kupoteza wote mara 2. Lakini goal scored, Yanga amewahi amescore magoli 5, Simba ni 4. Lakini magoli ya kuruhusu Simba akiwa ameruhusu 5, Yanga akiwa ameruhusu 4. Clean sheet kwa 2 za Simba, kwa 1 ni za Yanga. Hizo ni baadhi tu ya takwimu mbalimbali ambazo zimeweza kutokea mara baada ya Simba kuweza kukutana na Yanga katika ngao ya hisani. Ni mchezo mkubwa ambao unatarajiwa kujaza mashabiki wengi sana, huku Simba Sport Club akiwa ndio mwenyeji wa mchezo kwa siku hiyo pa ya leo. Lakini pia TFF wameweza kutangaza kwamba Simba I mean wa mashabiki wowote wa Simba ama wa Yanga watakaoenda pale, watakaokuwa wanaingia pale uwanjani, mashabiki wa kwanza 100 watakaochoma chanjo ya corona kwa ridhaa yao wataingia bure. Nikukumbushe tu kwamba kiwango cha chini cha kuingia katika mchezo huo ni shilingi 10,000 za Kitanzania, lakini pia kuna tiketi za 30,000 na mpaka shilingi 50,000. Kwa hivyo ukiwa na willing kuweza kuchomwa chanjo ya corona, basi utaingia free kabisa kushuhudia mtanange huo wa Simba pamoja na Yanga. Endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV, niliokuletea story hii inaitwa Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV.